Madhe, unajua mnataka kujua kujiuliza madhe alikuwa anafanya kazi gani? Mama alikuwa anafanya kazi gani?
Yeah, she was a cleaner.
Cleaner.
Yeah, she was working as a cleaner.
Cleaner ile kuna wale mama wanakanga kwa mawe, wanaenda wanafanya, wanangoja boss akuja waite, ama yeye alikuwa sana ile anaenda mahali anaingia tu.
Like yeah, alikuwa hired kwenda si akaa kwa mawe like hiyo ya
Kwa hired.
kufagilia, yeah.
Kama ni apartment.
Yeah, but bado ni cleaning, si ati ni job ilikuwa inamlipa pesa ya maana hivyo, but hiyo ndo kidogo yenye alikuwa anapata ndo bado I'll make sure tumesoma nayo, tumekula, like rent, kila kitu, kila kitu. Hiyo pesa kidogo sijui alikuwa na like mimi sijaiona mtu hardworking kama mamangu. Ndio najua labda nyinyi hapo nje mko na watu wana work hard, but wewe ona like hapa Kibra three kids wote tumesoma, like tushamaliza mpaka high school. Huyu wako first year, like na ni single parent.
Ako
So imagine vile tumeachwa na gap, like mi sijui hata tunaanza kuface life aje tena ati juu sisi tulikuwa tumezoea hata kama hatuna food, mam will find a way, yeah.
madhe yako ata provide
Hata kama maneno ni mbaya aje, utakuja tu uongee na mam na atakwambia, "Don't worry, leo iko hivi, itakuwa hivi kesho." Like so tumeachwa tu wote, so si nikaa tunaanza life square one na lazima life endelee juu sister ako first year, lazima endelee amalizie, rent inafaa tulipe, food inafaa tukule, like hatuna job, hatujui ati tunaweza enda kubishia nani ati tuko hivi, tuko hivi, tusaidie.
campus. So guys, hivyo ndo situation iko. Na tumepromise sisi tutakuwa tunakuja hapa kushoot mpaka ifike, mpaka tupate watakusaidia. So guys, kwa mtu anatazama hii video, maybe uko na 50 bob yako, uko na 100 yako, unaweza tuma tu usaidie mom, because sasa mzigo yote imebaki kwa sana sana kwa first born. Na imagine kijana mdogo sasa pia ako na kazi. Unajua hapa mtaa wengi hatujabarikiwa na kazi. Hata sasa hivi venye tunaongea ametoka kwa chief. Tumemngoja hapa, ame make sure ameshughulika, hata ndio ameingia ako na makaratasi hizo za, because hata permit, hebu uko na hizo karatasi, hata hizo permit ya matanga tujaanza, hata matanga si hatujaanza.
Bado tujaanza matanga, ndio tutafuta sasa pesa.
Na imagine sasa so far ni how many days? 7 days. 7 days tangu mama aende, vitu zimestand, hakuna mtu ana come through, ni sisi tu, ni yeye. Ndio hizi ndio za karatasi. Unajua watu wanapenda eche. So these are the documents. Postmortem ilifanywa. So postmortem imefanywa kidogo, unaangalia hizi zote. So huyu jamaa amehangaika na ni kijana mdogo sana, very young. Tusimame na yeye, tukisimama na yeye tunasimama na familia. Ile kidogo yako uko nao.